Asante kwa kunipenda sehemu ya 10 na ya mwisho. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Asante kwa Kunipenda, simulizi yenye mikasa ya kusisimua, simulizi inayoelezea nini maana ya upendo wa kweli, simulizi ambayo inatenganisha kati ya upendo wa kweli na usaliti. Anayetusimulia simulizi hii ni kijana anayefahamika kwa jina la Godfrey Joktani, mkazi wa mkoani Tabora katika mtaa mmoja unaofahamika kwa jina la Bachu. Godfrey ana msemo wake usemao kwamba siku zote katika maisha haya tunaishi na watu wanaotuumiza, lakini hatuchoki kuwapenda, tunawasamehe na kuishi nao kwa wema na kuamini kuwa ipo siku watakumbuka mema tuliyowapa, kwa sababu binadamu hatuishi daima. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ya Asante kwa Kunipenda ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Godfrey akiwa amekaa sebreni yeye pamoja na familia yake, nikimaanisha akiwa yeye pamoja na mke wake Felista na msichana wa kazi pamoja na mtoto wao mdogo anayefahamika kwa jina la Junior. Basi simu iliita. Simu ile ilikuwa imetoka kwa mwanamke anayefahamika kwa jina la Leila, mwanamke ambaye alimuumiza kwa kiasi kikubwa sana Godfrey. Baada ya kupokea ile simu, basi Leila alimwambia kwamba anahitaji kuzungumza na yeye, ana mazungumzo maalum ya yeye pamoja na Godfrey. Basi Godfrey ikabidi aombe ruhusa kutoka kwa mke wake Felista ili akaonane na Leila akamsikilize kile ambacho anataka kukiongea. Ni kwa sababu Leila alisisitiza sana ili azungumze naye. Basi Godfrey anaendelea kutueleza. Godfrey anasema, kiukweli kichwani nilikuwa na mambo mengi. Ni kwa nini Leila ananitafuta mimi sasa wakati tayari yeye alishakuwa mke wa mtu? Ni kwa nini Leila ananitafuta mimi wakati aliniacha nikiwa katika njia panda? Aliniacha pasipo kusema bye bye, aliniacha pasipo kuniambia, aliniacha pasipo kunionyesha dalili zozote kwamba mimi na yeye hatufai kuwa pamoja. Mwanamke ambaye nilijitoa kwa kila hali, mwanamke ambaye nilimpenda kwa kila hali, mwanamke ambaye nilimpenda kwa dhati, mwanamke ambaye sikutamani hata siku moja kuachana naye, lakini kitu ambacho alikuja kunifanyia kikanifanya nimchukie maisha yake yote. Yani nikamchukia sana Leila. Ule upendo ambao nilikuwa nampenda mara ya kwanza, basi ndio ule upendo ambao ukageuka kuwa chuki kwake. Basi baada ya mke wangu kunikubalia kwenda kuonana na Leila, lakini kwa sharti moja ambalo alinipa kwamba sehemu ambayo nimeipanga kuonana mimi na Leila, basi yeye atakuwa wa kwanza, atatangulia ile sehemu ambayo mimi na Leila tumepanga kuonana, ili ajue ni kipi ambacho kitaendelea baina yetu. Basi nilimhakikishia mke wangu kwamba anaweza kuja afuatilie kila hatua ambayo itakuwa inaendelea baina yetu. Ni kwa sababu kwa sasa nilikuwa namwamini sana mke wangu na nilikuwa nampenda sana mke wangu. Lakini japo nilikuwa najiuliza mambo mengi, ni kipi ambacho kitatokea? Je, moyo wangu unaweza kustahimili kuuona uso wa Leila hata akiniambia neno lolote? Mfano akaniambia nisamehe, vipi moyo wangu utakuwa uko tayari kumkatalia mwanamke huyo Leila? Ni kwa sababu mwanamke huyu sijui kama nina ujasiri wa kuweza kusema hapana mbele yake, lakini nikajipa moyo kwamba kama niliamua kumove on, basi inatakiwa niendelee na maisha yangu. Yani sitakiwi kabisa kumwaza Leila kwa sababu ni mwanamke shetani, mwanamke aliyebadilisha historia ya maisha yangu. Kwa sasa Mungu amenipa chaguo la moyo wangu, chaguo la maisha yangu, mwenza wa maisha yangu ambaye anafahamika kwa jina la Felista. Basi ilipofika mishale ya saa 10 jioni, nikampigia simu Leila kwamba ajiandae kwa sababu sitakuwa na muda mrefu sana wa kukaa hiyo sehemu ambayo amesema mimi na yeye tukutane, kwa sababu mimi kwa sasa ni mume wa mtu na haitakuwa vizuri kukaa muda mrefu sana na mwanamke mwingine nje, hata kama yalikuwa ni maongezi ya kawaida tu. Basi ilipofika mishale ya saa 10, mke wangu alikuwa ameshatangulia lile eneo ambalo ilitakiwa mimi na Leila tukutane. Sikujua mke wangu alikaa sehemu gani, lakini ninachofahamu ni kwamba mke wangu alitangulia eneo la tukio.
Basi mimi baada ya kujiandaa nikachukua usafiri wangu kisha nikaelekea ile sehemu ambayo tulipanga kuonana mimi pamoja na Leila. Nilipofika kiukweli nikaanza kuangazangaza macho kwa sababu Leila nilikuwa simuoni. Lakini wakati naendelea kuangazangaza macho, ghafla nikashtukia mtu akiwa amenikumbatia kwa nyuma. Nikashtuka, ni nani huyu ambaye amenikumbatia kwa nyuma? Kwa sababu mke wangu si kawaida yake. Mke wangu huwa anikumbatii mbele za watu, huwa anikumbatii kabisa namna hii. Taratibu ikabidi niitoe ile mikono katika mwili wangu. Kisha nikageuka kidogo kidogo ili kumwangalia ni yupi huyu ambaye amepata ujasiri wa kuweza kunikumbatia mimi mume wa mtu. Basi baada ya kugeuka macho kwa macho nikatazamana na Leila. Mtu ambaye alikuwa amenikumbatia alikuwa ni Leila. Nikamwangalia, nikamwambia hapana Leila, unakosea. Yaani hata kama nimekubali wito wako, lakini isiwe sababu ya wewe kunitawala na kuutawala mwili wangu kiasi hicho. Mimi na wewe hatuna mahusiano tena. Vipi kwa jamii ambayo inatuzunguka hapa? Vipi kwa watu ambao wanatuangalia hapa? Hujui ni watu wangapi ambao wananifahamu mimi, au hujui ni watu wangapi ambao wanakufahamu wewe. Wewe ni mke wa mtu na mimi pia ni mume wa mtu. Sijui maisha yako wewe na mume wako yapoje. Huenda mume wako anakuruhusu kuwa karibu na wanaume namna hii na kuwazoea kuwasogelea mwilini, lakini mimi kwa upande wangu mke wangu hajaniruhusu hata siku moja. Hawezi kuniruhusu, na kama ikitokea akajua au akasikia, utaniletea shida sana katika maisha yangu. Hivyo naomba heshima ifuate mkondo wake. Leila akasema, oh, samahani, nisamehe sana Godfrey. Sikutambua kwamba kama kukukumbatia wewe inaweza ikawa kesi kubwa namna hiyo. Naomba unisamehe sana. Karibu tukae. Nikamwambia okay, asante. Basi baada ya hapo tukasogea katika viti ambavyo vilikuwepo katika lile eneo. Baada ya kuketi tu nikamwambia, vipi Leila, za siku nyingi? Akaniambia ni nzuri, vipi na wewe? Naona ndoa imekupenda kweli, kwa sababu umenawili, umeng'aa sana, umenenepa, umependeza. Aisee, mke wako apewe maua yake. Ni mwanamke ambaye anajua kukutunza, amejua kukupenda, amejua kukuheshimu hakika. Kwa sababu uso wako tu unaonyesha nuru, unaonyesha dhahiri ni namna gani ambavyo unapendana wewe pamoja na mke wako. Nikamwambia, oh wow, umepatia. Asante, kwa sababu Mungu aliniletea mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yangu. Hivyo nashukuru kwa pongezi zako pamoja na sifa kede kede ambazo umenipatia. Vipi kuhusu wewe, ndoa yako vipi, inaendeleaje? Mume, watoto, mnaendeleaje? Akaniambia, oh, kiukweli mimi naendelea vizuri, lakini pia nimebahatika kuwa na mtoto mmoja na yule mwanaume. Lakini kuhusu ndoa kwamba naendeleaje, kiukweli mimi sipo tena kwenye ndoa kwa sababu kuna changamoto kede kede ambazo nilizipitia. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, ni bora nikarudi nyumbani. Hivyo mimi niko nyumbani. Nikamwambia, oh, ni kipi ambacho kilikusibu mpaka ukaachana mapema namna hiyo na mume wako? Akaniambia, yani Godfrey, huwezi amini. Yani kwamba nimeamini kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kwanza kabisa kabla ya yote Godfrey, naomba unisamehe kwa yote ambayo nilikutendea. Naomba unisamehe kwa yote ambayo nilikufanyia. Nilikutenda vibaya sana Godfrey. Hukustahili kupata adhabu kubwa kiasi kile. Hukustahili kabisa. Lakini wewe ulikuwa ni mwanaume wa kitofauti sana. Ulikuwa ni mwanaume wa kipekee sana. Yaani pamoja na kugundua kwamba nilikufanyia vitendo vile na ukaja kushuhudia kwa macho yako, lakini hukutaka kufanya vurugu ya aina yoyote ile, na tangu siku ile hukutaka kunitafuta tena. Wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Yaani sikutegemea kama utakuwa vile. Nikamwambia kwamba hukutegemea kwamba nitakuwa vile baada ya kuniacha, ya kunilaghai kwamba unanipenda, ya kutumia pesa zangu, ya kunitumia mimi kama kitega uchumi, ya kunifanya mimi kama daraja la kukupatia pesa ili wapatie wanaume wengine. Alafu unaniambia kwamba hukutegemea kufanya kile kitu, hukutegemea kuniona mimi katika ile hali. Ulitaka utegemee nini? Yaani siku ile wakati umekaa mbele ya madhabahu wewe pamoja na mume wako, ulitegemea kwamba na mimi nije nikae kando yenu, nichukue kiti nikae kando yenu. Ingekuwaje sasa mwanamke mmoja kuolewa na wanaume wawili?
Hivyo niliona basi kwa kuwa moyo wako upo kwa yule mwanaume, basi sio vibaya kama nitakuacha ukaendelea naye. Na mimi nina kawaida sana kuheshimu wake za watu, kwa sababu huwa najua malipo ni hapa hapa duniani. Najua nikikufanyia wewe wema, hata nisiporudishiwa wema, basi huenda kwa namna moja ama nyingine kizazi changu kinaweza kuja kurejeshewa wema ambao niliufanya. Kwa hiyo hata kama nikifanya mabaya, pia vivyo hivyo ubaya unaweza ukanirudia mimi au ukakirudia kizazi changu. Ndio maana sipendi kurudisha wema kwa ubaya. Mimi huwa nafanya wema naenda zangu. Wanasema wema ni akiba na ubaya pia ni akiba. Kwa hiyo ilibidi tu uamini na utegemee kile ambacho kilitokea, kwa sababu nilikuwa sina njia nyingine ya kufanya vile. Lakini wewe mwanamke ulijua kunikomesha. Lakini nashukuru ni kwa sababu kama ningeendelea kubaki na wewe, huenda mambo mengi mabaya ambayo yangenikumba. Unajua Leila, ni mengi ambayo niliyagundua sana kuhusu wewe. Ni mengi sana ambayo niliyagundua kuhusu wewe. Ni mengi ambayo ulinifanyia Leila. Yaani sio kwamba kipindi kile wakati na mahusiano na wewe nilikuwa sijui kama una mahusiano na Dennis. Dennis aliniambia kila kitu, yani kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yenu, na mimi ndiye ambaye cha wewe na Dennis ndoa yenu kuvunjika, ile ndoa ambayo mlipanga kufunga mwezi wa 5, wewe pamoja na Dennis. Dennis aliniambia kila kitu, lakini na mimi baada ya kumweleza kila kitu, Dennis alinielewa. Alinielewa mimi kama mwanaume mwenzake. Alijua maumivu mangapi ambayo nimeyapitia, kwa sababu kipindi kile wewe na Dennis mlikuwa katika mahusiano ndani ya mwaka mmoja tu, lakini mimi ilikuwa ni zaidi ya miaka 3 na ukaamua kunitenda vile. Hakika wewe mwanamke ulijua kunikomesha. Leila akaanza kudondosha machozi, akaanza kulia. Alilia huko akisema, hakika Godfrey, malipo nimeyapata. Malipo nimeyapata hapa hapa duniani. Yale yote ambayo nilikuwa nakufanyia basi yalinirudia mimi. Nisamehe sana Godfrey. Yule mwanaume ambaye niliolewa naye kumbe alikuwa si mwanaume sahihi kwangu. Alikuwa ni mwanaume mchakachuaji tu. Yaani huwezi amini, duka, kila kitu ambacho nilikianzisha kwa nguvu zangu, basi yule mwanaume amenifilisi. Yaani alikuwa anachukua pesa anapeleka kwa wanawake, lakini nikaja kugundua kwamba kumbe wanawake wawili, mimi nilikuwa ni mke wa tatu. Na hiyo ndio ambayo ilikuwa ni tabia yake. Yaani alikuwa anawalaghai wanawake wenye vipato, haijalishi kipato kikubwa au kipato cha kati. Alichokuwa anajali yeye ni yule mwanamke ambaye anaweza kumhudumia. Na kama ikifika siku ukachoka kumhudumia, ukaacha kumhudumia, basi mwanaume yule alikuwa anaanza kukupiga matukio. Yaani nimeteseka sana, nimeteseka sana Godfrey. Yaani kuna wakati aliniambia kwamba mimi si chaguo sahihi katika maisha yake, mimi si mwanamke sahihi katika maisha yake. Yaani kwa yote ambayo nilimfanyia, nilimhudumia kwa kila kitu, kuanzia kula yake, kuvaa kwake, kila kitu kuhusu yeye, nilimhudumia mimi yule mwanaume. Yaani alichonifanya, najuta. Najuta kwa nini hata nilikupoteza Godfrey. Najuta hata kwa nini nilikusaliti. Yaani sijui ni shetani gani hata alinipitia, lakini naamini Mungu ana sababu. Naamini Mungu alikuwa na kusudi lake ya yeye kuweza kuruhusu mambo yote haya yatokee katika maisha yetu. Nikamwambia unamaanisha nini Leila? Akaniambia, oh Godfrey, najua unajua ambacho unataka kumaanisha, lakini hata wito wangu hapa najua pia unajua. Godfrey, mimi najua kwamba wewe ni mwanaume ambaye ndio ulikuwa unanipenda kuliko kitu chochote kile. Najua hata kama umeoa, umeoa ni kwa sababu tu ya hasira, kwa sababu mimi nilikuwa nimeolewa. Lakini Godfrey, mpenzi wako nimekuja, kipenzi cha moyo wako. Kwa sasa nimejirekebisha. Dunia imenifunza, imenifunza nini maana ya maisha, imenifunza nini maana ya mahusiano ya kweli. Leila akaendelea kuongea, akasema, Godfrey, najua kwamba unanipenda, najua kwamba wewe ndio mwanaume ambaye ulikuwa na upendo wa dhati kwangu, lakini nafasi hiyo nilikuwa tayari nimechezea. Najua tayari umeshakuwa na mke, nimepata taarifa kwamba tayari umeoa na tayari una mtoto. Hata mimi pia nina mtoto mmoja, lakini ukumbuke kwamba ni shetani tu ambaye alikuwa amenipitia. Kwa sasa nimekuja katika akili yangu ya kawaida.
Nimerudi katika akili yangu ya kawaida Leila, mimi kipenzi cha moyo wako nimerejea tena, nipo nyumbani. Najua tayari umeoa na tayari una mtoto mmoja, lakini naomba mimi unisamee, naomba unisamee nirudi katika maisha yako. Mimi niko tayari kuwa hata mke wa pili. Najua ndio umefunga ndoa ya Kikristo ambayo hairuhusu ndoa ya wanawake wawili, lakini mimi niko tayari hata kuwa mchepuko wako, nipo tayari hata kuwa mke wako wa kando. Naomba nirudishe kwako, imradi tu niwe na wewe. Unajua siku zote hizi tangu nimeachika na nimerudi nyumbani, nilikuwa nakumisi sana, nilikuwa nakukumbuka sana, nilikuwa nakumbuka mazuri yote ambayo umenifanyia, nilikuwa nakumbuka ucheshi wako, nilikuwa nakumbuka upambanaji wako, nilikuwa nakumbuka ushauri wako, nilikuwa nakumbuka jumbe zako nzuri za message ambazo ulikuwa unanitumia. Nilikuwa nazimisi sana simu zako ifikapo usiku. Kuna wakati nilikuwa natamani nikupigie, nilikuwa natamani nisikie sauti yako, nilikuwa natamani nikutumie hata message, lakini nilikuwa naogopa kuonekana msumbufu kwako. Godfrey, ukweli ni kwamba naumia, naumia sana, moyo wangu umechoka. Naumia sana Godfrey, moyo wangu umechoka. Usiku silali na kuwaza kila siku mpenzi wangu. Kila neno lako linaniuma. Kila nikikumbuka mazuri yote ambayo uliwahi kunifanyia, naumia. Najifanya niko sawa siku zote pale nyumbani. Ukimya wako umeniumiza sana. Nina maumivu makali moyoni mwangu ambayo hayaponi. Ukweli ni kwamba Godfrey, mimi Leila nimetambua kwamba wewe ndio mwanaume ambaye nakupenda kwa dhati, na kuanzia sasa siko tayari kuwa na mwanaume yoyote yule. Nikamwambia, oh Leila, asante. Asante kwa kutambua thamani ya upendo wangu kwako, lakini umetambua thamani yangu kwa kuchelewa sana. Umechelewa kuitambua thamani yangu, umechelewa kuutambua upendo wangu, umechelewa Leila. Yaani kinachoniumiza zaidi Leila ni kwamba kipindi kile nilikupenda wewe Leila kuliko nilivyojipenda mimi. Yaani sijui hata ni kipi ambacho kilinipata. Ghafla tu ulibadilisha maisha yangu. Na ilichukua muda mrefu sana kurudi katika hali yangu ya kawaida. Ndugu zangu, mdogo wangu walifanya kazi kubwa sana kunirudisha katika hali ya kawaida, kwa sababu nilikuwa siamini kile ambacho kilitokea. Nilikuwa siamini kile ambacho nimekishuhudia. Eti yule mwanamke ambaye niliamini kwamba ni mwanamke wa ndoto zangu ndio mwanamke aliyenisaliti, ndio mwanamke ambaye alivaa shela kwa ajili ya kuolewa na mwanaume mwingine, ndio mwanamke ambaye aliweka mkono wake na akatenga kidole chake ili avishwe pete ya kuwa mke na mume. Hapana, hapana Leila. Lakini nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu yote ambayo umenifanyia yamekurudia wewe. Wanasema hakika malipo ni hapa hapa duniani. Lakini nikwambie tu kweli, mimi siwezi kurudiana na mwanamke kama wewe. Yaani hata kama ningekuwa bado sijaoa, ila nisingekuwa tayari kurudiana na mwanamke kama wewe. Mwanamke usiyejua nini thamani ya upendo, mwanamke unayependa vitu kuliko upendo, mwanamke usiyejali thamani ya utu, unajali vitu kuliko utu. Hapana. Nafikiri hata wewe mwanaume ni mwanaume ambaye alikuwa ni sahihi katika maisha yako, ila wewe haukuwa mvumilivu kwake, kwa sababu vitendo vyote ambavyo umenihadisia hapa ambavyo alikuwa anakufanyia ndivyo vitendo ambavyo ulikuwa unanifanyia mimi. Kwa hiyo mlikuwa mmeendana, ulimpata chaguo la moyo wako, chaguo la maisha yako. Sasa kwa nini uliondoka? Unasema yeye sijui alikuwa ni mwanaume wa wanawake wengi, alikuwa na wake wawili, mimi ni mwanamke wa tatu. Kwani wewe sisi ulitufanyaje? Hata hivyo nahisi kwamba wewe ulikuwa na wanaume wengi zaidi kuliko huyo mume wako. Leila, hebu usije kuwa shetani wa mguu mmoja katika ndoa yangu. Sikupendi, sikutaki. Yaani kwanza ulivyoondoka maisha yangu yalibadilika ghafla baada tu ya kukusahau. Nahisi wewe ulikuwa ni malaika mbaya kwangu, mfunga riziki. Lakini Mungu akaniletea mwanamke ambaye alijua thamani ya upendo wangu, alijua nini maana ya upendo, ambaye anajua namna ya kunipenda, ambaye anajua nini maana ya kuishi na mwanaume. Kiukweli Leila, nikikupa sifa za mke wangu, sijui ni kipi ambacho utanishawishi mimi niweze kurudiana na wewe. Siwezi. Leila akaniambia huku akilia, Godfrey, kwa nini usibadilike? Usibadilike hivyo. Mimi ni yule mpenzi wako Leila. Mimi ndio yule mwanamke ambaye ulikuwa upo tayari kufanya chochote kitu kwa ajili yangu. Nakuomba Godfrey, naomba unirudie mimi Leila. Naomba niwe mwanamke wako. Niko tayari kufanya chochote kile ambacho utakitaka, ili mradi tu niwe na wewe. Nakuomba Godfrey. Unajua Godfrey, Nilitambua kwamba na ninaendelea kutambua kwamba wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu, na bado naendelea kushikilia ndoto zetu hata kama zimevunjika. Bado najipa moyo kuwa utanirudia siku moja. Godfrey, bado ninakutafuta katika ndoto zangu za kila siku. Godfrey, Laila mimi bado ninakutafuta kwenye ndoto zangu za kila siku. Bado najifunza kuishi bila wewe ingawa ni ngumu. Bado najua hakuna mwingine atakayechukua nafasi yako. Bado nahisi upendo wangu kwako haujapungua. Bado nakumbuka ahadi tulizowekeana. Najua zilikuwa ni za kweli. Bado najipa tumaini kwamba kuwa upendo wetu haukuishia hapo na haukuishia pale. Nakupenda. Leila kisha akapiga magoti mbele yangu. Hakujali watu ambao wametuzunguka pale wakiendelea kutuangalia. Kiukweli alikuwa anatia huruma sana. Nilimwangalia Leila nikamwambia, Leila, unajua hichi unachokifanya ni hatari. Alafu kama ulikuwa hujui, mke wangu yuko hapa. Anaangalia kila kitu ambacho kinaendelea. Wewe subiri nimpigie simu uone. Basi nikachukua simu kisha nikabofya, nikatafuta jina la mke wangu. Nilikuwa nimemsave my lovely wife. Basi baada ya kumpigia nikamwambia, vipi mke wangu? Akaniambia safi. Nikamwambia umekaa sehemu gani, mbona sikuoni? Akaniambia kuna sehemu nimekaa, naona kila kitu ambacho kinaendelea hapo. Nimeona tukio mwanzo mpaka mwisho. Tangu unaingia hapo mpaka unakaa na maongezi yenu yote nayafuatilia. Nikamwambia tafadhali nakuomba usogee hapa karibu. Akaniambia okay, nakuja. Basi baada ya muda mke wangu Felista akasogea. Leila hakuamini macho yake. Leila hakuamini yule ambaye namuita mke wangu ni yule ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi Felista. Akasema, Felista, Felista, umefuata nini hapa? Umejuaje kama niko hapa? Felista akamwambia Leila, oh, rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu wa utotoni, nimejuaje kama uko hapa? Okay, ngoja nikupe jibu. Nimejua kwamba uko hapa baada ya jana kumpigia mume wangu simu ukiomba uonane naye, lakini pia mimi ndiye niliyempa ruhusa kwamba aonane na wewe. Alafu na kingine, tabia kukumbatia hovyo wanaume wa watu kome na uache. Sawa? Si ulishindwa kuitetea nafasi yako wewe? Si ulishindwa kuijua thamani ya huyu mwanaume? Aya, leo kimekubana nini? Ni kipi cha thamani ulichokiona kwake? Kwa hiyo unakaa ukakaa ukaachana na ndoa yako huko ili uje ukumbatie wanaume wa watu hovyo hovyo tu? Ndio maadili uliofundishwa na wazazi wako hivyo, eh? Nikaona mke wangu amepaniki, inaonekana kile kitendo kilimkasirisha sana. Nikamwambia, oh Felista mke wangu, samahani, huenda hakujua, alijua anamtania tu kwamba mimi tayari nimeshaoa. Punguza jaziba basi mke wangu, punguza hasira. Akaniambia sijapenda kwa kweli. Yaani sijapenda kweli Godfrey. Nikamwambia ndio, najua hujapenda mke wangu, hebu kaa chini tuzungumze. Basi tukakaa. Leila akasema, Felista, nimeamini kwamba kumbe kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo kumbe kipindi kile mimi nipo katika mahusiano na Godfrey, wewe ulikuwa unammezea mate, si ndio? Ulikuwa unampenda Godfrey. Mimi nikakaa kimya ili niwaache marafiki hawa wa zamani waweze kuongea. Felista akamwambia Leila, akasema unajua rafiki yangu Leila, wahenga alisema kwamba utupacho wewe kwake ni dhahabu. Wanasema ukimwona wa nini wenzako tulikuwa tunajiuliza tutampata lini. Ukimwona wa nini nasi tunamuona wa kazi hii. Kwa kweli rafiki yangu, kipindi kile ambapo ulikuwa katika mahusiano pamoja na Dennis na wanaume wengine, mimi roho ilikuwa inaniuma. Lakini mbali tu na roho kuniuma, ilikuwa inaniuma ni kwa sababu mwanaume huyu alionyesha thamani ya upendo, lakini hukujali thamani yake. Yaani alionyesha dhahiri kwamba ni mwanaume ambaye anajitambua, anajielewa, ana ndoto za kuja kuijenga familia yako iliyokuwa bora. Lakini wewe hukuzitambua ndoto zake. Ulichokuwa unajali wewe ni kuitumia pesa yake. Ulichojali wewe ni kumtumia tu kama kitega uchumi. Lakini mimi Mungu alinionyesha, nilikuwa natamani siku zote kwamba mwanaume huyu aje aniangalie kwa upande wa pili, lakini hakufanya hivyo. Alizidiwa na penzi lako, kwa sababu kila wakati ambapo nilikuwa nikionyesha dalili za kuonyesha kumtaka, hakuonyesha ushirikiano kabisa. Mimi ndiye ambaye nilikuwa wa kwanza kumtamkia neno nampenda huyu ambaye alikuwa mwanaume wako Godfrey, ambaye kwa sasa ni mume wangu na tuna mtoto kama unavyoona. Mtoto kafanana kabisa na baba yake, rangi tu kachukua kwa mimi mama yake. Kwa hiyo pole shoga yangu, pole sana. Na huyu mwanaume siwezi kukuachia. Yaani ni bora ukachukua kitu chochote katika maisha yangu, lakini siku nichukulia huyu mwanaume, hatutawezana. Mimi ni mpole sana, ni mpole sana.
Lakini siwezi kuwa mpole kwa mume wangu. Linapokuja suala la mume wangu kuchezewa, haisee, hatutaelewana. Hatutaelewana kabisa Leila. Unajua fika tangu utotoni mwangu mpaka tumekuwa mimi na wewe wakati tukiwa marafiki. Hujawahi niona upande wangu wa pili mimi Felista, lakini kwa mume wangu nitaonyesha upande wangu wa pili, nitaonyesha rangi zangu zote. Siko tayari kumwacha mwanaume huyu. Leila akasema sawa, sawa Felista, sawa, nimekuelewa. Nimeelewa kile ambacho umeniambia. Nitafanya kila kitu ambacho umeniambia. Nitaacha mazoea na mume wako. Nitaacha na nitasahau kila kitu kuhusu yeye. Na pia nitasahau kila kitu kuhusu nyinyi wawili. Nitasahau kama nilishawahi kuwa na mahusiano na Godfrey. Nitasahau kama nilishawahi kuwa na urafiki na wewe Felista. Kumbe imeniuma sana. Imeniuma sana kuona kwamba rafiki yangu ambaye nilikuwa namwamini, ambaye nilikuwa nategemea nimtafute ili anipe ushauri, anisaidie mimi kurudiana na mpenzi wangu, kumbe yeye ndio amekuwa mke wake. Haya, basi mimi niwatakie maisha mema, naomba niwaache. Felista akasema sawa, pole pole shoga yangu, nenda tu, huenda Mungu amekutafutia fungu lako, mwanaume mwingine wa kuendana naye, lakini si kwa mume wangu Godfrey. Hata hivyo nimewapa muda mwingi sana wa kuzungumza na mume wangu. Nahitaji kuongea naye kwa sababu kuna sehemu ambayo tunahitaji kwenda. Kisha Felista akaniambia, haya mume wangu, nyanyuka twende, nafikiri maongezi yameisha. Basi mimi nikafuata kauli ya mke wangu Felista, nikanyanyuka pale, nikamshika mkono na mtoto wetu, kisha tukaondoka. Leila alilia sana, Leila aliumia, na mimi nikasema ama hakika Mungu amejua kunilipizia, ama hakika Mungu anajua kupiga pale panapouma. Nikamwambia mke wangu Felista, asante, asante kwa kuja katika maisha yangu, asante kwa kunibadilisha, asante kwa kuitambua thamani yangu, asante kwa kujua upendo wangu mapema sana, asante kwa kunijua mapema mimi Godfrey, asante kwa kutambua mapema ni kipi ambacho Godfrey mimi nilikuwa nakitaka. Asante sana Felista. Yaani namaanisha asante kwa kunipenda. Mke wangu akaniambia hata usijali mume wangu, hata mimi pia nashukuru, nafurahi. Pia nimefurahi kuona reaction yako pale pale ambapo Leila alikukumbatia. Kiukweli ulionekana umekasirika dhahiri, nilikuona pale kwa mbali, japo na mimi nilikuwa nimekasirika. Hata mimi mume wangu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipokuambia neno hili kwamba asante kwa kunipenda. Naam, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Asante kwa Kunipenda. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Lakini baada ya simulizi hii, simulizi inayofuata ni kisa cha kweli ambacho kinaendelea, ni kisa ambacho kimeibua hisia za watu wengi. Ni kuhusiana na mfanyabiashara Meshaki ambaye alimuua mke wake kisha kumchoma moto kwa magunia mawili ya mkaa. Ni kipi ambacho kilisababisha mwanaume huyu kumuua mke wake wa ndoa kisha kumchoma kwa moto wa mkaa? Usikose kufuatilia kisa hiki. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ya Asante kwa Kunipenda ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Asante kwa kunipenda, na huo ndo mwisho wa simulizi yetu.